Oe, na yaje bro?
Oya fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Wewe umekuja hapa kwa talent gani hasa?
Mimi nikuja hapa kwa talent na rap.
Una rap?
Yeah.
Style gani unayotumia ku rap?
Kawaida.
Ya kawaida.
Yeah.
Una flow au sio?
Yes.
Hebu kidogo tuonyeshe kidogo flow zako ambazo unazofanya.
Yeah. Funguka, badili mtazamo, kumbuka maisha na jumla baada kifo. Tenda mema, achana na dhambi, uje kuishi mahali pema peponi baada ya kifo. Kumbuka ufufuko wa pili ni ushindi wa roho baada ya hukumu kamili na amri kumi, jaji ndo Yesu. Dini ni zizi moja la kondoo na mbuzi, wema na wabaya kila dini wamo. Kuokoka ni kuachana na dhambi, sio kufika kwa Mungu. Aliyemgeukia shetani amgeukie Mungu. Hujimiliki ndo maana hujui hata siku ya kufa. Usiishi kama mnyama anayekula nyasi na waza kula na kunywa. Usijisifu kwa mali, kwa pesa au cheo, pumbavu. Mshukuru Mungu aliyefanya upate. Kumbuka uzima mtu hatokani na vitu alivyo navyo. Tajiri kumcheka maskini, pumbavu asaidie maskini upate thawabu kwa Mungu. Elimu, kazi, mavazi visikupe sifa, usitegemee elimu yako, uko sawa mbele ya Mungu. Kumbuka tukufu wa dunia upita upesi, kafara na pesa ni mzigo wa dhambi, usishuka hadi siku ya mauti. Yeah.
Eh bwana bro, asante sana. Je, msanii gani ambao una labda role model wako hapa Tanzania?
Young Killer, Mr.
Young Killer, eh?
Blue, napenda kusikiliza sana ngoma zao.
Mr. Blue. Unamkubali kabisa kuliko wote ni nani?
Young Killer.
Young Killer.
Yeah.
Ndio anakufanya yani umfuate nyendo zake anazozipiga Young Killer.
Napenda sana kusikiliza muziki wake na yeye nampenda pia.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Je, wewe ningependa kujua kwamba katika tasnia ya muziki kuna changamoto nyingi, au sio? Changamoto kubwa na upande wa management. Je, upande wa management umejipanga vipi? Kuna mtu yote anakumanage au
Kwa sasa management bado, ila kuna kazi nimeshazifanya bado naendelea kujipanga bado, hiyo kitu naendelea kuifanya bado.
msanii gani ambao unakubali ufanye naye collab?
Collabo Young Killer.
Young Killer.
Yeah.
Unapenda sana ufanye naye collab Young Killer.
Yeah.
Msanii mwingine toa Young Killer?
Wapo wengine.
Wapo wengi.
Yeah.
Kwa mfano ingetokea nafasi labda unataka ukarekodi labda wimbo wako sehemu fulani, labda WCB au King Music, wewe kitu gani cha kwanza ungeweza kuchagua WCB au King Music?
Ambao Hapo ningeweza kuwachagua WCB.
WCB.
Yeah.
Kwa nini unachagua WCB unaacha King Music?
WCB ni brand kubwa sana, afu kazi zao wanafanya vizuri, afu zinasikika hadi nje. Kwa hiyo ni advantage moja nzuri ukifanya kazi nao, kwa hiyo itasikika sehemu nyingi nyingi.
Na tunaona kwamba wewe hapo umekuja kushiriki mashindano ya East Africa Talent. Tayari ushapiga mashindano au bado mpaka sasa hujaingia ndani?
Shashiriki, lakini ndio hivyo, unaona watu wana vipaji, lakini unafika pale hata unapewa sekunde mbili tu, mtu akikuangalia anakuambia umeshashiriki, basi asante. Kwa hiyo imetuvunja moyo sana yani. Kuna vipaji wameviacha vingi. Yeah.
Kwa uelewa wako wewe unaweza ukaona kitu gani hasa ambacho anachokitafuta mle ndani?
Mle najua kuna vitu wao wanaangalia labda sauti, mtu ameimbaje, muonekano labda, labda hicho labda.
Eh bana, kazi zako labda tungependa kujua labda kuna kazi zako ambazo huwa unazifanya hizi watu wazipate wapi yani?
Kazi wazipate Facebook, YouTube bado sijaachia, ila nitaachia sio muda mrefu, ila ipo Facebook ipo. Yeah.
Eh bana, asante sana brother. Eh bana, ni aje bro?
Bana pro sana.
Unaona hapa nimekuta katika East Africa Talent hapa. Kuna kipaji kipi ambacho umekuja ukionyesha wewe?
Of course mimi naimba, I'm vocal engineer.
Ndio.
Yeah.
Unapiga vocal.
Sana yani.
Hebu kidogo tudokezee tuone kidogo.
Okay, nitafanya nyimbo ya Ben Pol.
Okay.
Asubuhi ninapoamka na kuianza siku mpya, namshukuru Mola kwa kunilinda, nafasi nyingine nikapewa, labda nikijituma nami ipo siku wataletea. Simalize uondo.
Ah, okay, bro umetisha sana.
Yeah.
Je, kitu gani ambacho kilikufanya ukajigundua kama una kipaji cha kuimba?
Unajua tangu kitambo yani ile wana alikuwa anapenda sana nikuimbia, alafu nilivyokuwa level watoto ni wa shule za kisichana nilikuwa nafanya sana, nilikuwa naweka nani kibu moja yani wananisikiliza mimi. Kwa hiyo nikaja nikajiona tu naweza kufanya kitu fulani, nikaanza kuwa advanced vitu kama hizo.
Kitu gani ambacho kigeni kabisa ambacho wewe umejiandaa nacho kuwapa washabiki, kwa sababu tunaona waimbaji wengi wanakuwa wanatoka na staili moja. Je, kwako wewe kitu gani kigeni ambacho utakileta hapa ili watu wakubali kwa haraka?
Unajua mziki ambao mimi nafanya sasa hizi ni mziki ambao wa industry ya Bongo sasa hivi ndio ninayofanya. Mimi nafanya Afro, R&B, Zuku na Rumba, lakini mimi nafanya Afro ambao ndio mziki kwenye market ya Tanzania unaingia. Unaweza kuchukulia mfano kama kina Harmonize, Diamond sasa hizi wanafanya Afro, unajua? Kwa hiyo ndio mziki ambao mimi niko more interested. R&B nafanya kwa sababu ndio nilianza, ndio nilikuwa nayo na Ndio maana I really like Ben Pol, nampenda sana kwa sababu ndo mtu ambaye alinifanya nikawa trend kwenye music, vitu kama hizo yani.
Na kitu gani kingine ambacho wewe unakipenda zaidi kukifanya katika music?
Alo, kiukweli napenda sana kuona mwenzangu anatoka kuliko mimi. Natamani hata hao waloko wote hapo watoke kuliko mimi. Yaani mimi ni watafute wao, mimi ni walaumu kwa sababu najua ustaa mgumu. Ustaa mgumu, yani mgumu sana. Ni kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa uvifanye, kukataa wana hivyo vitu vya kawaida sana. Kuona tamani yani kuona mtu ambaye yuko karibu wangu afike, ikiwezekana hata nilichokuwa nacho nimpatie afanye. Mi I'm ready.
Je, kuna kitu chengine tunaona kinajitokeza kwa wasanii wengi sana ambao ni underground. Tunaona kwamba yani wanaweza akatoa nyimbo lakini inakuwa ni vigumu sana sehemu ya kwenda kuiweka ili iweze kujulikana na watu wengi. Je, kwako wewe katika upande wa promotion umejipanga panga vipi?
Unajua kuna watu wanasema kwamba music is money, but kwangu mimi nakataa hiyo kitu. Music is not all about money, sawa? If you have a talent, unaweza kufanya chochote unachokihitaji, unajua? Kwa sababu tunaposema mziki ni biashara, si ndio? Kama mziki ni biashara, unahitaji tu investment, unahitaji capital, unajua? Kwa hiyo wewe underground ambaye unafanya mziki, unajipanga, ufanye mziki ambao unajua mziki wangu nikupeleka mahali kokote utapendwa. Unajua kuna watu mimi nishakutana nao, anakusikilizisha kazi yako. Mimi binafsi namuuliza nyimbo yako umeipenda, anasita kunijibu. What does it mean? Ni kwamba hajaikubali, si unaona? Lakini lazima ukae, utulie, uone kabisa kwamba ninachotaka kukifanya ni hichi na hichi na hichi. Naamini kabisa ukipeleka kokote nakubaliwa. Ni kujipanga na kujua ngoma gani unataka kufanya, saizi industry unataka muziki gani. Wewe saizi kweli kabisa most of people tunapenda muziki ambao hauna maana, unajua? Kwa hiyo lazima ukuwe crazy, hata kama unaandika lazima ukuwe crazy, lazima ufikirie kitu fulani ambavyo ni pumba yani, unajua? Ndio muziki industry unafanya, lakini huwezi kuimba ukimwi saizi mtu atakusikiliza nani?
Neno moja kwa wasanii chipukizi hapo.
Halo. Mimi neno langu bwana nasema hivi. Yaani kwanza kabisa tushikamane, ikiwezekana underground tengeneze organization. Najua hakuna kitu kama organizations. Marekani tunasema Marekani hakuna msanii ambaye anajimiliki mwenyewe, sawa? All of them wanafanya kazi katika macrew, sawa? Na the best way to be successful ni kufanya kazi in team. Unajua hata music pia. As music in business, we have to work in team. Lazima tufanye kazi kiteam. Unajua? Kwa hiyo mimi kama mimi ningepewa fursa ya kutangaza kitu ambacho kitafanya underground watoke, kwa kweli binafsi ningesema tuandae organization ya kwetu wenyewe, tusiwe na management yoyote, tufanye sisi kama sisi, tutafute, tujirekebishe, kwa sababu kuna watu wana uwezo kushinda hata Diamond. Mimi nasema ukweli, yaani Diamond ambaye yuko juu, kuna watu wana uwezo kabisa kwa zaidi yake, lakini tu kwamba tunakosa kwa njia. Kuna watu wameshika system ya music, kuna watu system ya music wameshika, kwa hiyo sio wengine hatuioni, unajua, mpaka upate mtu. Muziki mimi siwezi kuajiriwa na management, mimi natakiwa niajiri management, lakini bongo sivyo, tumeajiriwa. Kwa hiyo ninachosema mimi, kama kutatokea mtu ambaye anaweza kusupport underground, basi asimsupport tu ampeleke studio, hapana. Atengeneze organization ambayo itakuwa ina power ya kumfanya yule underground akuwe na nguvu hata ya kuongea, ona? Kwa sababu kama hivi wewe tayari una support underground. Unajua ungekuwa usupport ungeenda kumhoji Harmonize, lakini mpaka umekuja kwangu it means kwamba una support all of us here. Unaona? Hicho ni kitu ambacho mimi naweza kusema. Tutengeneze organization yenye tutafutane wenyewe, tusitengane, usiwe kama eti mtu anajua ukasema ah, huyu anajua bro, nikimfuata atakuwa anazingua, huyu ajui. Hapana. Hapana, mimi napenda sana tena mimi kiukweli natamani kusema kitu kimoja, ningekuwa na uwezo wa kutaja hata mawasiliano ningetaja ili kila mtu anitafute nimpe kitu ambacho niko nacho. Mimi natamani watu wengi watoke kuliko mimi.